Kutokea hapa mtaa wa Grey Kariakoo yalipo na yanapofanyika maandamano ya wasanii kutoka Chama cha Waigizaji Tanzania kupinga uharamia wa filamu.
Kwa kujua idadi ya CD alizonazo. Kama hatujui kopi ulizonazo, kama hatujui kopi anazoziuza huyu anayezalisha kutoka nje, tunapata shilingi ngapi?
Nimekutana na mmoja kati ya wadau wakubwa wa usambazaji wa kazi za Injili, Msama, na atazungumza mawili matatu.
Tusiwe tunashabikia watu wanaokamata watu
Kwanza kabisa, mheshimiwa, habari ya saizi?
Habari nzuri, habari nzuri sana, na nina furaha kubwa mno mno.
wanaoiba mali za watu. Sio tunashabikia. Tumeona rais kazuia mchanga, ule mchanga aliozuia amezuia kwa sababu hauja.
Kama unavyoona leo tuko kwenye kazi moja nzuri, kwenye kazi moja safi kabisa, na jambo hili ni jambo la kuungwa mkono, na jambo hili lazima lisapotiwe na kila Mtanzania.
Lakini la mwisho, mfahamu, kelele zote zinatupa hamasa ya kuisimamia sheria.
Unavyoona hapa kuna wasanii wengi sana, wasanii wa Tanzania wako wengi hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapigania haki zao, kuhakikisha kwamba wanafaidi matunda ya haki zao.
Sheria iliyowekwa chini ya BASATA, sheria iliyowekwa chini ya bodi ya filamu, iliyowekwa COSOTA, imewekwa kwa ajili ya kufuatwa, sio ya kuvunjwa.
Unavyoona wapo wezi wakifaidi. Ukizunguka kila kona unaona makompyuta yamejaa kila kona. Ndani ya kompyuta mle unakuta kuna DVD, kuna movie yako mle ndani, wana muziki wako mle ndani, muziki wa Injili, Bongo Flava, bendi na kadhalika, zote mko ndani.
Bado nataka maswali mapya, uwezo wa kujibu upo. Leta maswali.
Mtu anakuja na shilingi 1000, 2000, anapewa flash, anawekewa nyimbo, anakula yeye, msanii hapati kitu.
Mpeni huyo, chukua mic. Wote hapa mliopo mtauliza.
Tumeliona hilo, tumepigana sana kwa miaka mingi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa mchungaji wa mitume na manabii na Tanzania
Kama unavyokumbuka, mimi nimepambana sana, lakini leo hii nashukuru kwamba serikali hii imeliona hilo.
Mimi ni
Niwaambie waigizaji,
mmiliki wa group ya
niwaambie na niwashauri kwamba ndugu zangu hawa wa Bongo Movie, kweli watu wameingilia kwenye Bongo Movie za nje.
na ndiye ambaye ni mwandaaji wa sinema. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naomba kwanza nikupongeze wewe kwa hatua ambayo ulioifanya.
Wajiulize kwa nini wanapenda bongo za nje, wajiulize kwa nini za kwao zimeshuka thamani.
Maandiko matakatifu yanasema kwamba usimruhusu mgeni atawale sehemu yako.
Waangalie waone wamejikwaa wapi, ili watengeneze soko kwa ajili ya movie zao za hapa kwetu Tanzania.
Mheshimiwa Mkoa,
Si kwamba hawawezi, wanaweza, lakini wamejisahau, wanaelemea kwenye mapenzi tu na vitu kadhalika.
sio kitu wanaopiga kelele zikishuka
Lakini wakiangalia za kwao za nje, ina maana wana uwezo wa kuziboresha, wana uwezo wa kufanya vitu vizuri na wakajenga soko kubwa la movie zao.
kwa sababu ukweli lakini mheshimiwa, kuna hatua gani za kisheria ambazo mtazichukua kwa baadhi ya wasanii waigizaji ambao pia nao wana mashine za kudurufu kazi za wasanii wengine?
Kwa upande wa sisi wanamuziki hatuna tatizo. Ukiangalia wanamuziki wanafanya vizuri, wa gospel, wa bongo movie, R&B wako vizuri tu, hawana shida yoyote. Kwa hiyo nipongeze, na pia niwaambie, niwaombe wakuu wa mikoa, wakuu wa mikoa wote, naomba nao waingie kwenye vita hii.
Ni usanii, na hapa wapo, na hapa wapo, lakini wana viwanda vya Kasema hivi, wako wasanii walio na mashine
Na pia si wasanii kupata haki zao tu, hata serikali pia inajipatia mapato. Mabilioni na mabilioni yanapotea kupitia kwenye hizi kazi za sanaa. Kwa hiyo ni washauri wote wapambane kuhakikisha kwamba wasanii wanapata haki zao.
wanaodurufu kazi za wasanii wenzao. Hilo ni swali baya.
Ukiwa kama mmoja ya wasambazaji wakubwa wa kazi za muziki wa gospel nchini Tanzania, unadhani hii itaongeza kwa kiwango gani mafanikio katika kazi zako?
Unaona sasa hamjataka kusikiliza sekta ya mazuri. Haya, yeye maswali mtauliza, wacheni kwanza. Maswali mtauliza.
Itaongeza kubwa kama wenye kompyuta wote, asipoonekana mwenye kompyuta hata mmoja mtaani, watu hawatabani, watu hawatauza CD fake.
Swali lake ni hivi, nimeelekeza hapa watu 13 tuliowataja,
Mapato sisi yataongezeka, wasanii watapata hela zao na kazi zao zitasonga mbele, na nchi yetu itapata kodi kupitia kazi za sanaa.
sikilizeni basi, wote mtapata microphone. Watu watatu tuliowataja, 13, wote wanapaswa
Mauzo yote yataongezeka.
Ushauri wa mwisho kwa wasanii pamoja na wanunuzi wa kazi za sanaa kwa ujumla.
kwenda wenyewe Central. Lakini nikasema wale wengine ambao wanajijua, na nimewataja kwa makundi matatu.
Ushauri kwa wasanii kwamba wasanii wetu wa Tanzania wawe wabunifu katika kutengeneza sanaa inayomwezesha Mtanzania kuwa na hamu ya kwenda kuinunua na kuiangalia.
Nimetaja kundi la kwanza la watu wenye mashine na walio na movie ambazo wameziingiza nchini kinyemela.
Hilo ni jambo la muhimu sana. Hata wanaotunga nyimbo zao hawa wasanii wetu wa Bongo Movie, waimbaji wa mziki wa Injili, watunge nyimbo ambazo zina uwezo mkubwa wa kumfanya mtu aweze kusikiliza pamoja akiwa nyumbani kwao.
Na mimi ningefikiri wale mnaouza za mkononi,
Hili ni jambo jema sana. Na mwisho, na shauri serikali isianze hivi kama nguvu ya soda, kama unavyofungua Pepsi, bali zoezi hili liwe endelevu.
kuna jambo mngelikuwa mmesikiliza vizuri. Walioelekezwa kwenda Central wenye mashine za kuzalisha, na nikawa mkweli, nikawapa mfano.
Shukrani sana kwa maoni yako. Asante sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV. Huyo ni mdau mkubwa na msambazaji mkubwa wa kazi za muziki wa gospel nchini Tanzania kwa jina Msama.
Yuko mwingine yuko Fire, anatengeneza kopi hizi 100,000 mpaka 200,000 kwa siku,
Tunaagana naye kwa sasa, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment zaidi.
na huyu nikamtaka aende Central na mambo matatu.
Nikwambie is your best presenter Kelvin Shayo nyuma ya kamera.
Moja, leseni yake, kama anafanya biashara kihalali hatuna shida naye.
Much respect to my big director Amani Madede. Usisahau kupita Vunja Bei Sinza madukani kituoni pamoja na pale Dar Live Mbagala za KM kwa bei nzuri kabisa, unaweza kushine.
La pili, TRA watapita kuangalia kodi yetu, kama analipa kodi.
Sasa hivi niwatakie wakati mwema.